Watu waliofanyikiwa kimaombi ni wale walioamua kuyafanya maombi kuwa sehemu ya chakula chao. Watu wengi ambao wamefanyikiwa kwa njia ya maombi ni wale walioamua kuyafanya maombi kuwa sehemu ya chakula chao. Unajua, kama vile mwili unahitaji chakula cha mwilini, rohoni pia kunahitaji chakula cha rohoni. Na kati ya vitu vinavyoweza kutengeneza mahusiano yako wewe na Mungu kwa namna yoyote ile ni maombi. Natamani sana Mungu akusaidie maombi yawe sehemu ya maisha yako. Yaani hata kama unahitaji hili na lile na mahitaji haya na yale, lakini hata ukijibiwa bado unahitaji kuyafanya maombi kuwa sehemu ya maisha yako. Unapokuwa ni mtu wa maombi, kwanza unajikuta unaishi bila kuwa na wasiwasi na hofu, kwa sababu unaishi kwa tumaini ukiamini kwamba Mungu atafanya. Watu wengi ambao wanaishi bila matumaini ya kiroho mara nyingi wanaweza kujikuta wanapata mashambulizi ya kiafya, kwa sababu wanapoweka uchungu ndani ya mioyo yao au ndani ya maisha yao, wanakuwa hawana sehemu ya kutolea. Unapokuwa ni mtu wa maombi, ni mtu wa ibada, ni mtu ambaye umeamua kufanya maisha yako yawe ibada, kufanya muda wako mwingi kuingiza vitu vya kiroho, unajikuta kuna magonjwa ambayo ilibidi uyapate kwa sababu za hapa na pale, unaweza ukajikuta unaepuka kwa sababu una sehemu ya kutolea. Unapomwomba Mungu, kuna sumu kadha wa kadha ambazo unazitoa kwenye mwili wako. Kuna maumivu ambayo unayatoa katika mwili wako. Na kati ya lango ambalo adui analitumia ili kuweza kuharibu maisha ya watu na kudhuru maisha ya watu wengi ni kutumia lango la uchungu na kumfanya mtu asione tumaini. Yaani kukufanya usione tumaini, yani uone mwanga, uone njia. Pale ambapo akili yako inafika mwisho ndio adui anaweza kukutumia kirahisi zaidi. Watu wengi wamejikuta wameingia kwenye maamuzi ambayo walikuwa sio ya kwao, kwa sababu walipatwa na maumivu, walipatwa na changamoto, alafu wakakosa msaada, wakakosa mtu wa kusema kwamba nasimama na wewe, wakakosa mtu wa kusema kwamba ninaomba na wewe, wakajikuta wanakata tamaa, wakajikuta wameingia kwenye vitu ambavyo hawakutegemea kuvifanya. Maombi ni kitu muhimu sana. Mimi huwa natumia neno maombi ni dawa kwa sababu ninaamini kama kuna dawa za kibinadamu basi pia kuna dawa za kiroho. Moja ya dawa za kiroho ni maombi. Amua kuyafanya maisha yako kuwa sehemu ya maombi. Hata kama hitaji lako bado halijajibiwa au limejibiwa, yafanye maisha yako kuwa ni maisha ya maombi. Kuna faida kubwa sana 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 unapokuwa ni mtu wa maombi. Kati ya hizo faida, mojawapo kuu zaidi ambayo mimi huwa naipenda, inakufanya uwe na mawasiliano na Mungu. Lakini zaidi sana inakufanya uwe ni mtu wa kujiamini hata kama hujaona matokeo katika mwili. Maombi huwa yanaambatana na imani, na msingi wa imani ni kuamini kitu ambacho bado hakijaonekana. Unaamini kitu ambacho bado hakijatukia. Na kwa kufanya hivyo unafanya maisha yako yasiwe na wasiwasi, yasiwe na hofu, na hata ukipata utaweza kujikuta unatumia vizuri kile ulichokipata, kwa sababu moja, haujakipata kwa pressure, umekipata kwa maandalizi ya kisaikolojia, kwa sababu tayari umeshaamini kwamba kile kitu utakipata. Na ndio maana watu wengi ambao wakipata kazi iliyotokana na maombi, kazi yao inaweza kudumu kwa sababu ina msingi. Watu ambao wanaweza kapata mahusiano, wakapata ndoa, wakapata hiki na kile pasipokuwa na msingi, ni rahisi sana vile vitu kupotea kiurahisi, kwa sababu hawajaweka misingi ya kuatamia au misingi ya kukiombea. Natamani sana Mungu akuinue. Natamani sana Mungu ainue imani yako. Uone maisha ya maombi kuwa ni maisha muhimu, kuwa maisha yanaweza kukuinua sana, maisha yanaweza kukuimarisha sana. Maisha ya kimaombi ni maisha ambayo yanakufanya uishi kwa kuheshimu wengine, uishi kwa kuwa na tumaini la kesho, kwa sababu tunaamini maisha yetu yapo mikononi mwa Mungu. Kama tunamwomba Mungu, basi tunaamini Mungu anatupatia kila tunachokihitaji. Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe, Mungu akupe wepesi wa kimaombi. Omba. Unapokuwa na shida, mlilie Mungu. Unapokuwa na uchungu na maumivu, kabla ya kuanza kusema kwa kila mtu, anza kusema kwa Mungu wako. Unapokuwa na magumu ambayo unayapitia, kabla kuanza kuzungumza kwa kila mtu, zungumza na Mungu wako. Penda sana vipindi vya maombi, vitakusaidia. Kuna ufungulivu mwingine haupati kwa mara moja. Kuna mtu anasema, mtumishi wa Mungu, niombee juu ya kitu fulani, alafu baada ya hapo anapoteza kabisa mawasiliano au ukaribu wa maombi. Unahitaji maombi ya mara kwa mara, kwa sababu kuna vifungo vingine havifunguki kwa mara moja. Vifungo vingine kadri unapokaa katika uwepo wa maombi, uwepo wa ibada, ndio unaendelea kufunguliwa kila siku, ndio unaendelea kuona mabadiliko kila siku. Na watu ambao unasimama nao, huu ni mwaka, wengine miaka miwili, tunasimama kimaombi. Mungu anajibu la kwanza, anakuja kujibu la pili, anakuja kujibu la tatu, anakuja kujibu la nne. Haina maana baada ya kujibu Hahitaji tena kuendelea kuishi maisha ya maombi. Maisha ya maombi tunahitaji kuendelea nayo mara kwa mara na kuwa sehemu ya maisha yetu. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Unatamani kuendelea kuwasiliana nami kimaombi au kwa huduma za kiroho? Basi nimekuwekea namba ya WhatsApp kwenye skrini yako. Lakini pia kwa wewe ambaye huyapokei maombi yangu na ni sehemu ya mwanangu, basi ninakuomba mara zote tembelea status yangu ili nione ni kitu gani ambacho hujakipata cha kiroho au ni maombi gani ambayo hajakufikia. Ninahudumia watu wengi. Mpaka sasa hivi nimekuwa na zaidi ya watu 5,000 ambao wako kwenye WhatsApp yangu ambao nawahudumia. Kuna wakati wasaidizi wangu pamoja na mimi tunashindwa kuwafikia watu kwa wakati. Hivyo unakuta kuna message tunachelewa kujibu. Kwa hiyo ukiview kwenye status yangu itanisaidia kuweza kujua ni kipi ambacho hujakipokea. Mungu akubariki sana. Usiache kunifuatilia kwa njia ya YouTube kwa kuandika Muombezi Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. Kuna zaidi ya maombi 600 yako pale tofauti tofauti. Na kama ukianza kunifuatilia leo, manake unaweza kujiwekea utaratibu na unaweza kujipatia mafundisho kila siku. Ni zaidi ya maombi 600 nimekuwekea pale. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.